Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chakula cha mchana, chakula cha kiroho kinachokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka twende tukasome neno kwa ufupi sana, halafu tuombe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 105 na ule mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Nataka twende tukamkaribishe Mungu aliye hai katika changamoto mbalimbali tunazozipitia, katika dhiki wayo yoyote unayoipitia, katika jaribu liwalo lolote ambalo unalipitia. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Usizitegemea akili zako, usitafute njia yoyote, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo tunaalikwa mchana wa leo kumuhitaji Bwana na nguvu zake, lakini pia kumuitia yeye siku zote. Mimi sijajua unapitia jaribu gani, lakini maandiko yanadhihirisha ya kwamba unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, unapoenda mbele za Bwana kwa kumdhihirisha yeye ya kwamba yupo, unapoenda mbele za Bwana kwa kumkiri yeye, zote hizo ni njia mbalimbali ambazo zinamleta Mungu na uweza wa nguvu zake kwenye tukio. Kwa hiyo leo tutaenda kumtaka Bwana na nguvu zake katika jaribu, katika changamoto, katika hali unayoipitia. Yamkini uko down, unaona kabisa kuna mambo hayaendi, unajisikia vibaya, unadhani unahitaji msaada lakini haujui ufanyaje. Basi leo sauti hii ni ya Bwana kwako, ya kwamba Bwana yupo tayari kukuhudumia. Mtakeni yeye Bwana na nguvu zake, lakini tuzikumbuke ajabu zake ambazo ameshakwisha kuzifanya, miujiza yake na hukumu zake katika kinywa chake. Tuangalie ni mambo gani na mambo mangapi Bwana ameyatenda. Kumbuka shuhuda mbalimbali ambazo Mungu aliwatendea watu wake. Halafu kama alitenda kwa wale, na kwako atatenda. Ama kama alishawahi kukutendea wewe siku fulani, na leo atatenda. Nataka twende mbele za Bwana kwa ajili ya mchana huu. Ninaamini ujumbe huu ni chakula cha roho ya mtu mmoja mchana wa leo, na hiyo roho iliyoanguka inaenda kushibishwa kwa unono, inaenda kujazwa kwa nguvu mpya. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe unayesema na watu wako kwa neno, umesema hulituma neno kumponya mtu, kumtoa katika maangamizi yake, na mchana wa leo umelituma neno. Unajua ndugu huyu katika hali anayoipitia, msaada wa karibu ni wewe Bwana, na umesema tukutake wewe na nguvu zako, na tuzitafakari ajabu zako, ishara na miujiza yako. Mungu aliye hai, mtoto wako huyu anapozitafakari ishara na miujiza ambayo umekwisha kuitenda, ninaomba Bwana ukamtendea aliyo mema, ukamuinue na kumfariji, ukamtia nguvu na kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Baba, asante kwa maana mkono wako haujapunguka mchana wa leo. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0744 98 25 17. Uwe na mchana mwema. Amen.